Unajua kwenye hichi kijiji inaonekana sasa tumekuwa watawala wawili.
Kwa nini?
Mganga anataka kuniingilia katika mipaka yangu, yaani ananizalilisha mbele ya wanakijiji wangu na kujitakasa yeye kwamba ni mkuu katika kijiji hiki. Mimi nafanya nini? Kama nikiwa chifu wa kijiji nafanya nini? Hapana, hii sio haki, yaani hii sio sahihi kabisa.
Kwa nini mtu mdogo anakushinda?
Kiangu, naomba kujadili haya. Ni vile sababu tu sijui njia anayotumia. Tafadhali, nahitaji kupumzika kwa sasa.
Basi sawa, kapumzika, baadaye utaniambia.
Wecha usiku, njoo hapa.
Chigo.
Sigwende nawe. Unajua wewe kuna vitu ambavyo hauvifahamu.
Vitu gani hivyo?
Unaamini sana masuala ya imani za kidini ambayo ni najisi kwetu.
Katika kitu ambacho sikipendi kunishauri niachane na mambo ya dini. Yaani kaka, sitakuelewa kabisa, yaani na sitaki kuelewa hicho kitu sawa.
We mtoto wa shangazi unaleta dharau.
Dharau gani?
Achana mambo ya kwa mchungaji, achana mambo ya kanisa.
Yaani kaka sitaki, kaka sitaki, nimesema sitaki.
Unaona hivi? Yaani nguvu zote ukitaka kula raha katika hii dunia unatakiwa nisikilize mimi.
Raha au shida?
Mimi ndo nitangulia kuliona jua.
Wewe hata kama wewe umetangulia kuliona jua, lakini kaka unazopitia ni shida tu, sio raha.
Wewe nakuona wewe ni mbishi. Mimi leo sitaki kuongea sana, na ninajua tu kuna siku utakao utajifikiria kidogo.
Lazima niwe mbishi. Mimi mwenyewe sitaki kuongea na wewe, kwanza naondoka. Kama mambo yako ya kichawi kichawi, muone.
Huyu mtoto tayari ashazingua. Yaani sema ni mtoto tu wa shangazi, angekuwa mwingine hapa tayari ningekuwa shamgeuza kuku. Yeah. Ananipa mawazo sana, yaani nashindwa niseme nini. Yeah, ila atanyooka tu, mimi ndo chande.
Tungu, njoo.
Naam Malkia.
Najua kibarua chako kimekaribia kuisha. Kuna dili nataka kukupa.
Dili gani?
Utakapomaliza kibarua chako ndio nitakupa hilo dili.
Sawa Malkia.
Kwa sasa kuna binti nahitaji ukaniletee.
Nani?
Kiseku.
Kiseku? Kiseku wa nini tena hapa? Si aliacha kazi?
Sihitaji maswali, nahitaji umlete.
Chigwende.
Chigwende nawe.
Samani. Hapo unaponiona natoka kwa chifu. Malkia ameniagiza, ana mazungumzo na wewe. Tunaweza tukaenda. Agizo ulionituma Malkia tayari nimetekeleza. Huyu hapa.
Basi sawa, unaweza ukaenda.
Chigwende Malkia.
Chikwende naye. Nahisi umeshangaa kwa nini nimekuita hapa. Nimekuita hapa, nina dharura ya kutoka. Ninahitaji nikurudishe kwenye majukumu yako uliyokuwa unayafanya kipindi cha nyuma. Kuna majukumu ambayo nitakuachia hapa nyumbani uyatekeleze kama jinsi nitakavyokuelekeza. Utafanya kazi zote nilizokuwa nikizifanya mimi hapa nyumbani, na utaweka vitu sawa vyote ambavyo nilikuwa nikiviweka mimi sawa hapa nyumbani. Nitakwambia urudi kwenye majukumu ambayo niliyokuachia.
Vipi lakini Malkia, kuna usalama?
Ndiyo, kuna usalama, hata usihofu.
Kwa ruhusa yako Malkia.
Unaweza ukaenda.
Mbona upo mwenyewe?
Mwenzangu aliitwa na Malkia, sijui alikoagizwa.
Kwani kuna tatizo?
Sifahamu.
Chigwende.
Nimetoka ndani lakini sijakukuta. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Samahani chifu, Malkia aliniagiza sehemu nimfuate Kiseku.
Ina maana anataka kumrudisha binti huyu kazini tena?
Samahani chifu, mi sijui kuhusu hilo, lakini ninalo la kuongea. Wakati naenda kumfuata Kiseku, nimekutana na yule mlinzi Pweza. Kwa mimi nafikiri muda wangu umeshaisha wa kufanya kazi hapa.
Oh. Sawa. Kuhusu hilo wala usio na shaka.
Chigwende
Karibu. Naona umerejea. Vipi kuhusu familia yako, inaendeleaje?
ni wazima wa afya. Chifu, matatizo ambayo yalikuwa yananisumbua kwa sasa yameshaisha, na hapa nimerejea kazini tena.
Sawa. Hilo limeeleweka. Lakini kwa siku ya leo ningeomba upumzike tu, kwa sababu yupo Bwana Tungu atamalizia siku hii ya leo. Na kuhusu mavazi, vifaa vyako vya ulinzi, yupo Bwana Tungu na hisi anafahamu kila kitu juu yako wewe. Kwa nilikuwa naomba kwa leo nenda akapumzike kwanza. Sawa. Bwana Tungu, unaweza kumpeleka akapumzike Bwana Pweza.